Katika nchi hii rais ukimwacha Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaongoza nchi kubwa, rais ambaye anaongoza watu wengi kwa sasa wananchi ni Rais Engineer amechaguliwa kwa kula. Sasa mtu amekaa, mtu mwenyekiti amekaa, sio amekaa kwa kitchen party ndio unakuwa kuna mwenyekiti, si kuna nani. Wewe mtu aona rais unasemaje ni mkutano mkubwa? Wale walikuwa na kitchen party. Sisi tumekaa kwenye mkutano, tumejadiliana, tumeweka mapato na matumizi. Kaka, hakuna sehemu yoyote ambao watu wamesabika wakachagua mtu mwizi. Kuna mkutano unafahamu. Mwizi wa magari ndio akaanza kumshindilia, si ndio? Sisi kiongozi wetu huko very smart. Kwanza kuna brain, kwanza kuna taasisi. Mtu anakuja anakuambia analeta makombe, analeta makombe. Wewe mtu anakuambia nataka yote makombe, mwisho wa siku anageuka. Si ndio? Yaani kama watu wamechagua wezi, waendelee kuibiana hivyo hivyo. Sisi tumeamua kuchagua rais wa mpira ili asimamie mpira na watu wajifunze. Hili ujifunze, lazima uangalie taasisi kama kubwa ya Afrika jinsi anavyofanya. Kama mtaki, tumeonesha ile parade. Kama nataka kujifunza, tumekuja hizi kadi za kisasa. Hizi sisi ndo timu ya kwanza hizi hapa. Kadi ya kisasa sisi hizi hapa. Wengine wanaiga, wewe uoni?
Onesha kwenye kamera.
Hii hapa kamera, kadi ya kisasa. Waziri mkuu wa mashabiki duniani lazima uwe kitu. Simuelewa. Sisi tumeanza mabadiliko ya mfumo wa Aya transformation kuanzia mwaka 1995 kama mnakumbuka. Baada ya hapo akaja Manji kufanya mabadiliko, sio? Tulianza phase by phase, hatua kwa hatua. Hawa sasa wanakuja kukurupu kaka. Hao walifanya mabadiliko. Mabadiliko walifanya yeye, yaani mtu amevaa suti, amekaa unasema huyu ni mabadiliko. Sisi tumewapa La Liga bilioni 2 kutupa maarifa. Sio umeelewa? Hawa watu hawajafanya hivyo vitu. Kwa nyie uandishi kazi yenu kubwa kuambia lazima waige mambo ya Yanga. Sasa bilioni 2 watapata wapi?
Mwalimu, watu wengi wanaamini kama Yanga msimu ujao wataanza upya baada ya kuondoka kwa Mwalimu Nabi. Kama timu zote tunavyojua kwamba mwalimu anapokuja kwenye timu yoyote anahitaji muda kwanza. Uone kwamba Yanga msimu unaokuja ataanza upya?
Kwanza nataka uelewe kitu kimoja. Yaani nyie waandishi ambao wanataka msaidie jamii, kuna kitu inaitwa chemist. Yaani ile Yanga washaji wa nani Shabani Juma hata kifumba macho. Kaka nani pale kibwana anajua atakaa wapi. Sawa? Sisi hii na chemistry. Yaani fanyeni research. Mnakumbuka madunduka ya 7 Kishingo. Alipokuja Gomez ateteleka. Alipitia Yaani Yanga mimi nakwambia hivi, Yanga hii kwa sababu kwanza sisi tunafanya maboresho. Wengine wanasajili upya, kuunda kikosi kipya. Kama sasa hivi washafukuza wachezaji karibia 8 wanaenda 9 na viongozi wao sio watatu, karibia 11. Hiyo ni timu. Sisi tunachagua the best kuongezea pale kuna maboresho yetu. Simba wanamfukuza leo sawa dogo, wao wanamuondoa sijui nani kwa sababu wale wameshindwa kumpa matokeo, si ndio? Mtu emjenga picha. Ni nani anatengeneza timu? Kwa mfano, uti wa mgongo wa Simba ulikuwa ni upi? Jenga Simba. Simba leo wanamfukuza Akpan ambaye ana mkataba miaka hii. Kuwa wanavunja mkataba, wanamlipa pesa, alafu anamwambia ondoka. Yanga sisi hatufanyi hivyo. Anaondoka free toto pale, muone mipato ambayo tumepata pale, sio? Mchezaji anaondoka tunaingiza mapato. Leo Ambunda anaondoka free kwa maana mkataba umeisha, ameondoka ni? Lakini wao unapata hasara kwa sababu walifanya makosa. Kwa nyinyi sasa lazima uambie hawa Azam na Madunduka wanaanza upya. Amini ninachokuambia, wanaanza upya kwa sababu Robertinho ndo amekuja. Robertinho amesema mimi wachezaji ambao kikosi imekata hawa sio sahihi, nataka wachezaji wangu. Lakini kocha amekuja, amekuta timu imecheza fainali kombe la shirikisho, hawezi kufanya mabadiliko. Amekuta timu na ngao jamii ligi kuu, hawezi kufanya mabadiliko. Kwa sisi tunaenda na ule mdundo. Yaani msimu huu watachagua, wachague kwaya, Bongo Flava au Mdananda, wowote tunaenda nao msimu. Yaani sisi msimu huu tutaenda kumwagilia moyo mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Shukrani sana.
Karibu tena.
Bwana mwalimu, tumalizie hapa kwenye uwanja ambao umeelezwa kwamba wananchi wataujenga. Vipi hii?
So wananchi tutaujenga. Sisi ni watu wa vitendo, tukisema na tunatenda. Project umeona pale, tunaenda kutenda kwa vitendo. Yaani sisi sio watu wa bla bla. Bla bla uongo wadanganye makolo. Yaani makolo ndio washazoea kudanganya. Kwa msimu tunakuwa bingwa for wibi. Sio umeelewa? Yaani msimu huu si unafanya nini? Sisi tunaenda kwa vitendo. Ule uwanja ambao tunajenga, tunaenda kuvunja utawala wa vilabu vingine barani Afrika. Kwa tajenga uwanja mkubwa. Kwa timu yoyote itakuja pale Kaunda. Kaunda itakuwa ni machinjio. Yaani ukifika Kaunda ni lazima uchinjwe. Hiyo maana yake tutakuja kumiliki yetu. Kingine tutaenda kutengeneza mapato makubwa zaidi kwa klabu, mapato makubwa zaidi kwa nchi, kwa sababu timu itakuwa na mapato. Kaka, sisi tuna jengo pale.
Tuna majengo makubwa mapacha mawili, si ndio? Timu zingine hazina. Kwa timu zingine lazima chukue Yanga kama kioo kujifunza. Kwa kama mna majengo, weka majengo. Kama una kiwanja, weka kiwanja. Si umeelewa? Tunaenda kujenga kiwanja kikubwa ambacho tutaenda kutengeneza ukubwa wetu sisi barani Afrika na watu ambao tunafanya. Haya ndio maono ya viongozi vijana. Kipindi kile tunalalamika, tunakesha usiku na mchana kuwapigia hawa viongozi wapate madaraka ndio waenda kufanya mambo makubwa. Watu hadi makombe, amadi makombe. Watu hadi finali, imecheza finali, wametuahidi uwanja. Chini ya makamu Rais Arafat Mjanja, chini ya Rais kijana Engineer Said, tutaenda kufanya mambo makubwa zaidi. Sisi tunataka tuwe kioo dunia na barani Afrika. Ili uweze kufanikiwa lazima muangalie Young Africa anafanya vipi. Si umeelewa? Ndio kama Madunduka leo. Wao sio Madunduka leo. Wanafukuza wote wachezaji. Wakati sisi hatukufukuza hivyo. Kipindi kile siku na changamoto ya fedha, si unaleta kina nani? Sasa wao wanafukuza wote. Kwa wao kama wanataka kufanya mabadiliko ili kujifunza, waangalie Yanga. Watulize sisi. Tunafanyaje uwe timu kubwa? Tunafanyaje pale makuu? Umeambiwa hapa jezi zinakuja, ziko tayari. Sisi kabla ya msimu tunaanza tunapata je? Wao mpaka mwisho wa msimu hawana jezi. Jezi mara Ethiopia, mara Sudani, sio nini. Haya kuwa sisi wakichukua maneno yetu, wakichukua vitendo vya viongozi wa Yanga kama funzo, watafika mbali zaidi. Lakini wakichukua maneno yetu kama tunawalaumu, hawatafika mbali. Sisi tunawafundisha, sisi tuna kadi za kidigitali, wao ndo wanaanza kuchapisha. Si umeelewa? Wana makaratasi. Ndio hiyo, yani tumia akili ya Yanga ili kufika mbali zaidi. Sasa kipekee ambao mimi napata changamoto ni ile akili ambayo tumesema mabadiliko. Tumaipa La Liga hapa bilioni 2, wametupa mafunzo, wametupa elimu. Tumefanya mabadiliko, proper transformation barani Afrika. Ndio timu inavyotakiwa. Wao wanashindwa kufanya hivyo. Watoe hela, watafute watu ambao wenye skills, wape maarifa, wafanye mabadiliko.
Kwa unavyoliona hili baada ya Yanga kuweka kocha mpya, lakini pia na haya ambayo ameelezwa kwenye mkutano, unaona wapi Yanga kwenye msimu mpya ambao unakuja?
Msimu upya nimesema, msimu upya ambao tunakuja kwa chemistry ya Yanga na wachezaji ambao mimi ambao nimewachungulia nimewaona. Yanga tunaenda kutengwa duniani. Yaani sio kushindikana, tunaenda kutengwa kwa sababu hilo likosi ambalo wachezaji ambao nimewaona. Kwa hivi kama wachezaji tu hawa kina Jesus Ducapel Moloko, wakina Tuisila Kisinda, watu maji wametamma, wameomba po. Sasa mimi mchezaji ambao nimeiona tunaenda kutengwa. Tutatengwaje kivipi? Kwa sababu tutakuwa tumeshindikana katika ligi kuu pamoja mashindano ya kabingwa. Tunaweza tukaambiwa twende Uingereza tukacheze ligi ya kule ili tupate thamani. Kwa sababu thamani ya kikosi cha Yanga na kwa mfano kama vitimu vingine vingine chipukizi kama Simba, sio Azam, umeelewa? Kwa tutakuwa tunaonea. Na sisi kuonea hatupendi kuonea kwa sababu kila siku tunaonea. Miaka mingi tunaonea, ngao jamii tumeonea, ligi kuu tumeonea. Yaani hatutaki kuonea hivyo. Kwa sisi mimi naamini kwa mtazamo wangu tunaenda kutengwa katika msimu unaokuja kwa sababu tutakuwa kwenye sali yetu sisi. Yaani sisi tutakuwa huku, wao watakuwa chini. Ni vitu ambavyo mimi sivipendi kwa sababu sisi kwa wakubwa peke yetu ambao hatuna competition. Baadaye watu wataanza kutuloga, wataanza kutufanya na nini? Si umeelewa? Kwa sababu sisi ndio tunapata raha kuliko watu wote. Si umeelewa? Yaani sisi tutapata raha kuliko watu wengine oh?
Yanga mtalogwa,
Na mimi sipendi kulogwa. Yaani mimi umri wangu bado na bado, yaani unajua umri wangu bado sijafanya vitu vingi, sio? Yaani leo dunduka niloge tu kwa sababu yangu nafanya vizuri.
mafanikio
Mafanikio. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nashindwa kutembea kwa vizuri. Nikuta shabiki wa Simba mimi napita pembeni kwa sababu yani mafanikio ya Yanga hata nikivaa jezi tu hivi, yeye anaumi.
wanaumia,
Kwa maana yake hivyo vitu vyote ni lazima uwe na uongozi mzuri, hivyo vitu vyote lazima usaji. Sasa sisi msimu unaokuja, yani yule sisi nataka tuanze.
mjiandae kulogwa.
Sisi tutalogwa bwana. Yaani sisi.